Bwana, kwanza kabisa jana Simba walikuwa na game nzuri kwelikweli na mpango wao ulifanikiwa vizuri sana. Na KMC kwao gemu ilikuwa mbaya, na vitu vichache ambavyo vilifanya gemu iwe nzuri kwa Simba ni kwamba game plan yao ilikuwa ni nzuri na waliingia kwa ajili ya kushambulia, lakini pia mpango wa mwalimu ulikuwa ni mzuri pia kwa sababu walifanya rotation ya wachezaji. Maanake wachezaji wengi waliokuwa wametumika walipumzika, lakini pia wale ambao hawakutumika walikuwa wameanza, na ndio maana unakuta kwamba walikuwa na wameanza kwa nguvu nzuri, nguvu kubwa na kuweza pia kuwafunga KMC. Lakini jambo lingine ambalo liliweka kwenye mpango Simba muda mrefu ni goli lao la mapema kabisa, goli la Captain Lucho Awesu Awesu, anawafunga waajiri wake wa zamani na kuwaomba msamaha. Moja kati ya bao ambalo lilifanya Simba wakae kwenye mpango vizuri na KMC watoke kwenye mpango wao. Unajua siku zote goli la mapema ni goli ambalo huwa linaharibu au kutibua mipango ya mpinzani na linakuweka kwenye mpango wako wewe hapo ambaye unacheza na huyo mpinzani wako. So Simba walifanikiwa hapo na kufanya kuwa na game nzuri zaidi siku ya jana. Lakini pia baadhi ya nyota ambao waliimbwa wakati wanasajiliwa, lakini katika kipindi cha mwanzoni mwa msimu hawakuwa na msimu mzuri, naona pia wamepata somo kwa sababu wanavaa jezi ya Simba na wanaona pia namna gani timu ilivyo kubwa na namna gani pia kuna pressure, mashabiki wanajitafakari na wanafanya kitu, faida ambayo Simba wameipata hiyo hapo. Unaona jana wakina Valentin Nouma nini wanafanya, walikuwa na game nzuri kwelikweli, lakini pia Steven Desse Mukwala tokea ameweza kufunga kwenye mechi dhidi ya Mashujaa, kufunga goli muhimu na kuanza kuimbwa kwenye vinywa vya mashabiki, wameona ukubwa wa Simba na wana fight. Steven Desse Mukwala amehusika karibia katika kila goli ambalo limefungwa siku ya jana. Kwenye magoli mawili au matatu unaweza kukuta nini ambacho amefanya. So kile ambacho Simba timu ilivyo na mashabiki wenyewe ilivyo, wachezaji inawapa kujitafakari sana na kufanya vitu ambavyo ni sahihi. Wamekuwa na mchezo mzuri na kama wakiendelea hivi Simba wanawasha taa ya kijani kwenye kugombea ubingwa. Yanga wasibweteke. Na kiujumla taswira nzima ya ligi inaonyesha kuwa ngumu, inaleta ile taswira halisi ya kwamba hii ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. So timu zinacheza vizuri sana, lakini pia unaona wachezaji wanavyojituma na kufanya kitu ambacho mashabiki wanakipenda au wapenzi wa mpira wanakipenda. Tukija pia kwa Jean Charles Ahoua, MVP msimu uliopita Ivory Coast pale, ni moja kati ya watu ambao hawajaingia kwenye midomo ya mashabiki au wapenda soka wa Tanzania, kwa sababu wapenda soka wa Tanzania wakati wote wanapenda vitu vingi, udambwi udambwi, mtu akae nao sana mpira waweze kumwimba kama vile anavyofanya Pacome Zouzoua au Chama. Lakini Jean Charles Ahoua ameamua kuchagua umakini tu. Yani ni kwamba ukimpa pass katika eneo hili atajua anapeleka wapi pasi, au akiwa kwenye nafasi ya kufunga anajua kabisa anafunga. Mfano goli lake la pili la siku ya jana, amekuwa ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Kwa sasa hivi tunazungumza na magoli 5, ana assist 4, amehusika kwenye magoli 9 so far kwenye mechi 10, na mechi kadhaa alitokea bench, lakini ana tuzo 3 za man of the match. Unaweza ukaona ni mtu wa aina gani na nini ambacho anakifanya. Jean Charles Ahoua amekuwa na namba nzuri sana, na yeye amechagua umakini ndani ya kiwanja, na ndicho kitu ambacho kinawasaidia Simba kwa sasa. Sio mchezaji wa mambo mengi sana, amepata pasi atapunguza mtu mmoja, atatoa pasi, lakini akipata nafasi atadribble mara moja, ataangalia kipa anakujaje au mabeki wanakujaje na yeye mpira aweke wapi. Ndio mtu wa namna hiyo, na anafanya hivyo kwa umakini na ubora mkubwa sana, na imekuwa hivyo. Lakini pia kwa upande wa gemu ya leo saa 12 Yanga atakipiga dhidi ya Tabora United. Mara ya mwisho kabisa Yanga wamecheza na Tabora United kwenye kiwanja kile cha Azam Complex pale Chamazi, matokeo yalikuwa ni 1-0, na nakumbuka Tabora United walilazimika kucheza pungufu ndo wakafungwa. Ile ilikuwa ni Tabora ya Mwalimu Masud Juma Irambona, si ndio? Na mambo ndivyo yakawa hivyo, lakini kwa sasa wanarudi tena Tabora wakiwa na morali ya juu, kwa sababu mechi iliyopita wamewafunga Mashujaa nyumbani kwao goli 2-1. So wanaingia kwenye mechi hii wakiwa wanajiamini, lakini pia wakijua kabisa kwamba tuna mfululizo wa kupata matokeo. Kuna advantage ya timu kucheza vizuri inapokuwa na mfululizo wa kupata matokeo mazuri. Lakini pia Dar es Salaam Young Africans anaingia hapa akiwa amejeruhiwa, so ataingiaje na Tabora wata react namna gani? Naweza kabadilisha taswira ya mchezo kabisa, kwa sababu Yanga wataingia wakitaka kama Vile kulipiza machungu ya kufungwa na Azam FC ili wasitoke kwenye mstari. Kwa hiyo kama Tabora watakuwa wameingia na game plan nzuri na ikiklik ikikubali, basi Yanga watasumbuka sana ukilinganisha mara ya mwisho zilivyokutana hizi timu mbili. So timu nyepesi Tabora United walifungwa vizuri na wachezaji wazuri ambao wanaweza sana kuzuia, walizuia vizuri mara ya mwisho katika uwanja ule wa Azam Complex Chamazi, wakina Andy Bikoko, mabeki ambao unaona wako machua kweli kweli, lakini acha tuone nini kitatokea. Lakini bado ni mchezo mgumu na Yanga wako nyumbani. Hiyo ndio advantage nyingine ambayo watakutana nayo, wako nyumbani na wanaweza wakaforce wakapata matokeo, lakini chochote kinaweza kikatokea. Ligi haitabiriki, lakini mimi upande wangu nawapa nafasi Dar es Salaam Young Africans ya kushinda mchezo wa leo, kwa sababu mwalimu pia Miguel Gamondi ni mwalimu ambaye anajua na anajua pia niende na mpango upi dhidi ya timu ipi, lakini pia anajua namna gani ya kucheza kwenye ratiba ngumu, kwenye mazingira magumu, na anakuaga na game plan nzuri sana, na kama itaenda vizuri leo Dar es Salaam Young Africans anaweza kaibuka na ushindi mnono sana, lakini kama mambo yakienda ndivyo sivyo, tunaweza pia tukashangaa, kwa sababu mpira vile vile wa miguu una maajabu yake na una matokeo matatu. Lakini kwa Dar es Salaam Young Africans nampa asilimia kubwa ya ushindi leo, lakini lolote linaweza kutokea kutokana na historia za timu hizi kukutana, na nadhani hii itakuwa ni mara ya tatu mara baada ya kukutana mara mbili msimu jana uliopita, na game zote zilikuwa ngumu kwa Dar es Salaam Young Africans, japo waliibuka na ushindi. Lakini acha tuone leo watarudi na nini Tabora United, ambayo inaonekana pia mara ya mwisho ilimsumbua Yanga kwenye ardhi ile, narudi kucheza siku ya leo.